Subscribe Mwananchi Digital.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenelali Mstaafu Emmanuel Maganga amewaomba wafanyabiashara na wadau mbalimbali waliozaliwa mkoani humo na nje ambao kwa sasa wanaishi nje ya mkoa huo kujitokeza na kutoa misaada ya vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya corona, kwani bado vinahitajika kwa wingi kwa wananchi. Akizungumza Aprili 7 mwaka 2020 wakati akipokea msaada wa vipaza sauti na vipima joto vilivyotolewa na shirika la World Vision Tanzania, Maganga amesema mkoa huo kwa sasa bado unahitaji misaada mbalimbali.
Wa corona. Kama sisi sote tunavyojua, hii vita silaha yake ya msingi na kubwa zaidi ni elimu. Sisi kama uongozi na wananchi kwa ujumla tumejitahidi kuelimishana. Lakini kama ambavyo mmeona, mwitikio ni nusu nusu. Kuna maeneo mwitikio ni mkubwa, lakini maeneo mengine mwitikio ni hafifu. Kwa hiyo inapotokea ndugu zetu mnatusaidia vifaa, hasa hizi megaphone kwa ajili ya kuelimisha, sisi tunafarijika na tunaamini vita hii tutashinda. Lakini vita hii pamoja na kuwa inapigwa kwa elimu, lakini vile vile vifaa vinahitajika. Kwa hiyo hizi mashine mlizotuletea za kupimia joto ambazo idadi imetuambia ni karibu 20 na tunaamini mtaongeza, zitatusaidia zaidi. Kuna vituo vingi sana ambavyo vinahitajika watu wanapoingia au kutoka wapimwe, lakini hatukuweza kufanya hivyo kwa sababu ya uchache wa vifaa. Lakini hili ni ongezeko zuri, itatusaidia. Thamani kama ulivyosema inahusisha milioni 12, lakini vile vile tena milioni 6 kwa hivi vifaa vya kupima joto. Hii ni hatua kubwa. Sisi kwetu thamani ya kitu yoyote ile inatufaa na ni ya manufaa. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa na sisi katika mambo mengi. Kama ulivyosema, toka hili jambo limeanza mmekuwa mnashirikiana na sisi kwenye vituo mbalimbali. Tukuombe tu, waombe viongozi wako wa juu msisite kuendelea kutusaidia. Lakini vile vile niseme tumepata vile vile mchango wa kutengeneza barakoa 500 kutoka kwa kampuni inaitwa Valentino Royal Hotel ya Dar es Salaam. Wao wamesema watanunua barakoa 500, sisi tuwapate wazabuni watengeneze, na Mheshimiwa Rasi anaendelea. Nitoe wito, jana tumetoa, nafikiri wiki hii tumetoa maombi rasmi kwa wafanyabiashara na wadau wengine watusaidie, kwa sababu vita hivi si vya serikali. Kama unafanya biashara ya sukari, wanunuaji wakipata madhara, sukari yako haitanunuliwa. Lakini kama mnavyojua, mkoa wetu wa Kigoma una wananchi wengi sana wenye uwezo huko nje, hususan Dar es Salaam, Mwanza na mikoa mingine. Kwa kauli hii nitoe wito kwao watusaidie, sababu huku hatusemi mambo ya majimbo, lakini huku ni kwao, na unaposaidia ulikotoka thawabu zinakuwa kubwa zaidi kuliko ukasaidia huko uliko, kwa sababu hatujui mambo mengi yakitokea, sehemu ya kurudi ni huku Kigoma. Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu walioko huko, tuna maprofesa huko, tuna watu wahadhiri wakubwa wakubwa, tuna wananchi wafanyabiashara wakubwa, wengine wana makampuni makubwa, waione Kigoma kwao kwamba iko katika shida na watusaidie.
Kwa upande wake, meneja wa World Vision mkoa wa Kigoma Makoye Kaniki amesema vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 12 ni vipima joto vyenye thamani ya milioni 6 vitasaidia katika mapambano ya ugonjwa wa corona katika mkoa wa Kigoma, hasa maeneo ya mipakani.
Subscribe Mwananchi Digital.